Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeota mazingira yale ya njozi kuna ujauzito ambao hautakiwi, pengine unao wewe ama huo ujauzito umejitokeza kwako lakini ukawa hautakiwi, pengine kuna mtu fulani alikuwa anaukataa, ama huo ujauzito labda pengine ni mazingira yale ya familia wameukataa katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika ulimwengu ule wa kiroho, lakini pia na mazingira yako halisia. Hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu vipo katika mazingira yale ya urafiki. Jaribu kuweza kuchunguza mazingira yako ya urafiki, kama ni mazingira ambayo yako sahihi ama yamekaa katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu usipokuwa makini katika mazingira haya, basi unaweza ukaingia katika mazingira ambayo sio mazuri, ukawa ndio na rafiki, lakini rafiki huyo akawa ndiye sababu ama kikwazo kwenye baadhi ya mambo fulani katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, lakini pia ni vyema kuweza kumtanguliza Mungu katika mengi ama kufanya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi. Lakini hawa marafiki inatakiwa uweze kuwa nao makini. Hata kama una marafiki, basi haimaanishi ya kwamba ujiachie kupitiliza kwa hao marafiki. Inatakiwa pia uweze kuwa na mipaka. Kuna baadhi ya mambo inatakiwa yaweze kuwa siri yako, lakini pia kuna baadhi ya mambo inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unalinda. Hata kama marafiki, basi hakikisha baadhi ya vitu hawajui. Mambo mengine ni asiri yako, basi yakae kuwa siri yako na wala sio kuweza kumwambia mtu yoyote. Lakini pia katika swala zima la mahusiano ama nafasi labda ya ndoa, kama uko kwenye ndoa, basi inatakiwa uweze kuangalia na inatakiwa uweze kulinda mazingira hayo, kwa sababu usipokuwa makini, basi unaweza ukatengeneza mazingira ambayo yakawa na utata ama ugumu fulani ambao mwisho wa siku ukaweza kukusumbua ama ukaingia katika hali ambayo inakuwa ni ya matatizo kwenye mahusiano hayo ama hiyo ndoa. Kwa hiyo hakikisha kama ni uaminifu, basi unatengeneza mazingira ya uaminifu wote, lakini pia unakuwa ni mtu ambaye unaheshimu zaidi mazingira ya mahusiano yako pamoja na ndoa yako, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni kizuri na sahihi zaidi, lakini pia ndicho kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu anahitaji kiweze kuwa katika mfumo wa maisha yetu sisi wanadamu, pindi ambapo tunakuwa tumeamua kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa ama mahusiano. Ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako hakiendi sawa ama hakiendi vizuri. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuangalia, je, ni jambo gani ambalo haliendi sawa ama ni kitu gani ambacho hakiendi vizuri katika mfumo wa maisha yako. Na ukisha baini ya kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa ama hakiendi vizuri, basi hakikisha unazingatia katika hali ya kuweza kutengeneza. Kama umegundua kuna changamoto, basi hakikisha changamoto hizo unaondoa kuanzia hali ile ya mizizi, yani tunasema chanzo kile cha changamoto, basi unakiondoa. Kama utagundua labda ni watu, kama utagundua ni mazingira, kama utagundua labda ni sehemu, basi hakikisha unatatua mara moja kabla hujaweza kuacha matatizo hayo yakaendelea kukua. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo haliko sawa, basi tengeneza mazingira mambo yako yaweze kukaa katika mstari ambao unakuwa umenyoka zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kunaweza kukawa na kukwazana ama utofauti kati yako wewe na mtu fulani. Anaweza akawa ni ndugu wa familia, anaweza akawa ni rafiki, anaweza akawa ni mtu yeyote yule ambaye ni wa karibu yako zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, hakikisha kwamba kama kutakuwa na dalili zote ama ishara zote za kutokea kwa malumbano ama kupishana ama labda kuwa kwa vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa, basi hakikisha unajitahidi zaidi kadri jinsi uwezavyo kuepuka mazingira ya namna hii, kwa sababu hii inaweza ikakutengenezea mazingira ya hatari zaidi, ukaingia katika mgogoro ambao mwisho wa siku kuja kuumaliza, basi ukakuta umetumia zaidi nguvu nyingi na gharama kubwa, wakati mwingine hata kuweza kuepuka matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza kutokana na ugomvi huo, ama wakati mwingine ikasababisha hasira ya kudumu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika mazingira hayo, lakini pia ni vyema Kuweza kuhakikisha pia unamtanguliza Mungu katika mambo mengi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuona kila kitu katika hali ya kuweza kuwa sawa zaidi, na hii inaweza ikakutengenezea nafasi ya kukupa hamasa ama kuweza kufanya vitu vyako katika hali ambayo inatakiwa. Kwa hiyo vingi inatakiwa uweze kuvichukulia kawaida, lakini pia inatakiwa uweze kuona ya kwamba mambo yapo sawa. Usiwe ni mtu ambaye kidogo utapaniki au labda utakuwa ukichukulia mambo katika hali ambayo inakuwa sio nzuri. Ona kila kitu ni sawa ili maisha yaweze kwenda, lakini pia vitu vingi uweze kuviepusha katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia unakumbushwa kuweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa mvumilivu na mwenye subira, kwa sababu vitu vingi mfano kama vile mafanikio ama labda majibu ya kitu fulani yanahitaji sana subira, lakini pia uweze kuwa ni mtu ambaye ni mvumilivu. Huwezi ukapata vitu vikubwa ama huwezi ukafanikiwa kwenye mambo makubwa kama we mwenyewe pia unakuwa sio mvumilivu. Siku zote mvumilivu hula mbivu, ama unaweza ukafanikiwa zaidi pindi ambapo na wewe unakuwa una hali hii ya kuweza kuvumilia zaidi. Lakini pia unakumbushwa kuweza kuwa mtu makini katika hali ya kuweza kuwasikiliza watu wengine kile kitu ambacho wanakiongea ama wanasema kuhusiana na kitu fulani, lakini pia pamoja na wewe ambavyo unavyojihisi ama jinsi ambavyo unajisikia. Kwa hiyo ni muhimu zaidi katika hili, kwa sababu ukiweza kuwa makini katika mazingira haya yatakutengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuepuka, lakini pia kuweza kufahamu ukweli na uhalisia kuhusiana na mazingira ambayo yanakuzunguka pindi ambapo unakuwa ukiwasikiliza watu ambao pia wanakushauri ama wanakuambia kuhusiana na jambo fulani. Kwa hiyo usiwe ni kichwa kigumu katika hali ya kuweza kuambiwa kitu. Inatakiwa uweze kusikiliza, lakini pia uweze kuwa makini zaidi kama wanakutahadharisha ama labda wanakushauri. Niseme asante sana, basi tukutane katika tafsiri nyingine nzuri.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.